Mr. Money TV ni wako Basco the Dandala once again. Na leo kwenye Sombe, wambe tunaitwa Sombe. Nimekutana na bimdada hapa, anaitwa nani?
Tilisa.
Ningeomba pasha mic kwa sababu hakusikii.
Tilisa.
Asante sana. Nimekutana na Tilisa hapa katika pande hizi za tuseme nipo nje kwa sababu fujo ipo nyingi ndani. Kwa hiyo na swali moja mbili tatu kuhusu Sombe ya leo na wewe mwenyewe. Kwanza hapo umefuata nini zaidi sana? Wachana na Sombe. Kitu gani kingine ambacho umefuata hapa?
Kitu kingine ambacho nimepata hapa tu, yeah, niseme tu ni kucelebrate ama kusherehekea tu ya Sombe ya mwenzetu.
Ndio. Na ni nani yako ambaye anaolewa hapa?
Yeah.
Ana tuseme nilio Sombe hapa. Ni nani yako?
Kiufupi tu mie simjui. Yeah. Na sidhani kama nishawahi kumuona, ila tu nilisikia tu kuna Sombe ya mchana mwenzetu, ndio maana nimekuja.
Ndio, na umejisikiaje kusikia kwamba mwanamke mwingine hapa ameenda kwa mume wake?
Yeah. Yeah. Nimejisikia vizuri kwa sababu ni kitu cha faraja na ni kitu kizuri sana. Yeah.
Kwa hiyo kwako wewe ushaolewa bado?
Hapana.
Kwako wewe na tukupe muda gani? Kwa hiyo unaona mwenzako kachukulia hapa na yeye kesho lazima na mimi nichukulie, sitakaa hivi. Nishachosha hii.
Sasa unajua hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. So mimi siwezi nikapanga. Ya, ni Mungu tu ndio mwenye anapanga, ila inaweza kuwa tu muda wote tu.
Ndio. Na kwako wewe unavyoona hii Sombe ilivyo imedamshi yani vizuri sana. Unaona kwako una imagine picha gani kwako siku yako na mwenye siku yako itakuwaje? Itakuwa zaidi ya hapa ama utachukua tu kawaida kama wanawake wengine?
Ya kivyangu mimi naweza penda iwe zaidi ya hapa. Ya, kwa sababu na mimi napenda pia kitu kama hiki kinitokee.
Kwa hiyo unaongelea kuhusu harusi hapo sasa.
Maombi.
Yaani harusi kabisa kabisa.
Yaani tu ya harusi tu.
Na utaambia nini yaani watu ambao hawajaolewa? Kwa mfano kama wako tu ambao hujaolewa na upo unatamani kuingia kwenye ndoa, unaambia nini? Tuseme kama nyinyi unaongea kitu gani kuhusu kwako mwenyewe, hii bado nipo single na nitakwenda kuolewa ama natarajia kuolewa, lazima nijifunze kitu fulani. Basi waambie wakina dada ambao hawajaolewa kabla ya kuingia kwenye ndoa, jamani, tunaweza tukaenda na hichi kitu kwenye nyumba za wanaume wetu na tukafanya hicho kitu kama usahihi zaidi sana.
Ya, kitu ambacho naweza kaambia vijana wenzangu ama tuseme wasichana, ya kitu ambacho tunafaa kwenda nacho kwenye unyumba wetu, ya cha msingi tu ni ushauri ama tuseme ni usia wa wazazi, kuzingatia tu mambo ambayo umeambiwa ukatendee mume wako vitu kama hivyo. Yeah.
Na unamwambia nini ambaye amefanya Sombe leo, mwanamke mwenzako amechukuliwa na mwanaume sasa yupo tayari kwenda kwenye ndoa, unamwambia neno gani la kumshauri?
Yeye tu namwombea, na kitu ambacho naweza mwambia ni kwamba aende akaze. So si vizuri kwenda unarudi, no, it's not good. So aende tu akaze, ndoa ni kuvumilia, something like that. Yeah.
Asante sana kwa kuwa na wewe Mr. Money TV. Si hatakuwa refu sana, maana tumeshukuru sana kwa muda wako.
Yeah.
Lazima kupata vitu vipya jamani, subscribe na kulike na kushare. Ni Mr. Money TV. Nilikuwa na dada Tilisa hapa kwa siku ya leo. Asante sana.
Asante.
Please subscribe to my YouTube channel.